Leo nataka nishughulikie kitu fulani. Wacha nikwambie kichwa kwanza, alafu nitakwambia kwa nini nataka kushughulikia hiyo. Kichwa cha ujumbe ni jinsi ya kutopoteza chochote. Jinsi ya kutopoteza chochote. Lakini lengo ambalo nataka tufanye katika kujifunza somo hili, kwa sababu wengi tumepoteza vitu vingi kwa aina moja ama nyingine, ni utakabilianaje na hali hii ya kupoteza. Kupoteza ni kati ya vitu ambavyo ni hatari kwa sababu vinakufanya unapungukiwa. Lakini pia sio kukufanya tu kwamba unapungukiwa, lakini kupoteza kunaleta hasara. Unaposikia mtu amepoteza fedha, amepungukiwa, lakini amepata hasara. Amepoteza gari, amepoteza nyumba labda kwenye kesi mahakamani. Aha, amepoteza. Na wakati mwingine hata katika maisha ya kawaida tunapoteza pia kazi, tunapoteza pia mitaji ya biashara, tunapoteza pia kwenye ndoa zetu. Wakati mwingine unapoteza mke wako, unapoteza mume wako, au unapoteza mtoto. Kuna kupoteza. Kupoteza kunaleta hasara, lakini pia kupoteza kunafanya mtu unapungukiwa na kile ambacho umekipoteza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yohana sura 6 mstari wa 5. Yohana 6 mstari wa 5 tutasoma mpaka mstari wa 14 kwa sababu ni siku ya mafundisho ya Biblia, lazima tujifunze kwa undani zaidi. Yohana 6 mstari wa 5.
Mstari wa 5 unasema,
Ngoja tufike pale, wanafungua Biblia tufike mara moja. Yohana sura 6 mstari wa 5. Tutasoma mpaka mstari wa 14. Karibu.
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitoa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shayiri walivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni.
Asante sana. Nataka turudie mistari miwili, mstari wa 12 nikisoma na wewe urudie. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Turudie tena, kisipotee chochote. Kwenye mstari wa 13 Biblia inasema basi wakavikusanya. Turudie hilo. Wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shayiri vilivyowabakia wale waliokula. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii habari ni habari ni muhimu, na ni habari muhimu kwa sababu itabeba ujumbe wetu katika jioni hii ya leo. Yesu Kristo alifanya huduma pamoja na wanafunzi wake, na walikwenda katika sehemu tofauti tofauti. Lakini kati ya sehemu ambazo walikwenda na zilikuwa na nyika, kulikuwa na nyika tupu, Lakini pia kulikuwa na jangwa, kulikuwa hakuna vyakula, kulikuwa hakuna mahoteli, kulikuwa hakuna, palikuwa ni mahali ambapo hapana chochote. Unaona, palikuwa ni mahali ambapo hapana, kulikuwa hakuna chochote ambacho kipo. Hakuna mahoteli, hakuna nyumba za kukaa, hakuna vyakula, hakuna chochote kile ambacho kilikuwa kinaweza kupatikana. Na Yesu alipotazama akaona umati mkubwa wa watu ambao walikuwa wakimfuata. Lakini sasa unajua wametembea na watoto wengi, wametembea na wakina mama, hakuna vyakula, hakuna maji, hakuna chochote. Kwa hiyo kulipokuwa na hali kama ile, Yesu alikuwa anajua atafanya nini, lakini alitaka kupima imani ya wale wanafunzi. Na ndio maana unapoona hii habari, Biblia inasema kwenye mstari ule wa 5, kwenye mstari wa 5, basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mawili makubwa hapo kwanza ambayo nayaona. Yesu anatafuta mahali pa kununua ili apate kuwahudumia hawa watu chakula. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo ni kubwa, na kanisa lazima tuweze kufahamu katika huduma ambazo tunafanya na mambo mengine, tunahitajika kuihudumia jamii pia ambayo inatuzunguka. Ni kitu ambacho ni cha muhimu na unaweza ukakiona pale. Lakini jambo la pili ambalo ninaliona ni huduma ya Yesu Kristo kwamba ilikuwa na fedha. Bwana asifiwe sana. Maana anasema tupate wapi? Pana watu zaidi, angalia waliohesabiwa wanaume ni 5,000. Na mahali popote wanapokusanyika watu, wanawake wanakuwaga wengi na watoto wanakuwaga wengi. Lakini wanawake hawakuhesabiwa wala watoto hawakuhesabiwa. Walihesabu wanaume 5,000. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni ajabu sana. Kwa hiyo ukijumlisha na wanawake labda tufanye hata 5,000 tu. Ukijumlisha labda na watoto labda tufanye 5,000 tena. Labda palikuwa na watu zaidi ya 15,000 pale. Na Yesu anasema tupate wapi mikate tununue? Lakini hilo aliongea, maandiko yanasema akimjaribu Filipo kwenye mstari wa 6, kwenye mstari wa 5, na neno hilo alinena ili kumjaribu, wa 6, na neno hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Mikate ya dinari 200 zilikuwa ni fedha nyingi kwa wakati huo. Lakini Filipo anasema hata tukinunua mikate ya dinari 200, ingekuwa ni sasa, angesema hata tukinunua mikate ya shilingi 200,000, 300,000, haiwatoshi. Watu 5,000 si wachache, ni wengi. Tena wanaume tu ndio ambao wamehesabiwa. Lakini alinena hayo ili kumjaribu Filipo na kupima imani. Lakini angalia kwenye mstari ambao unafuata, kwenye mstari ule wa 7. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kula kidogo tu. Mstari wa 8, wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simon Petro akamwambia, yupo hapa mtoto ana mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Hasa hawa watu nitakuonyesha baadaye, wana imani mbili tofauti katika kuamini juu ya ile. Filipo anasema hata kama ni mikate ya dinari kadhaa haiwatoshi, haiwatoshi, haitawezekana hili jambo. Kwake ni kwamba haliwezekani. Lakini Andrea anaonyesha kitu cha tofauti. Anasema okay, hapa naona kuna mtoto ana mikate 5 na samaki, ana mikate 5 na samaki, lakini hivi kwa watu wengi kama hawa ni nini? Huyu mtoto alikuwa na maajabu kwa sababu alibeba chakula chake katika kutembea na Yesu Kristo. Unaweza kuona kwenye mstari ambao unafuata, Yesu akasema waketisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele. Nitakwambia yote haya, Kwa nini aliwaambia waketi? Kwa nini wasigawe mikate wakati wamesimama tu? Kwa nini wasigombee chakula na vitu kama hivyo? Aliwaambia waketicheni watu chini, na mahali pale palikuwa na majani tele, unaona. Kwa hiyo Yesu akasema waketisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitoa ile mikate akashukuru. Kila jambo alilofanya na kila mstari ambao unatajwa una jambo nyeti ambalo nitakwambia jinsi ambavyo unaweza kukabiliana na hali ya kupoteza. Hali ya kupoteza ni hali ambayo ni mbaya. Jinsi gani utakabiliana na hali ya kutopoteza kitu? Tusipoteze, ni kitu ambacho ni muhimu. Tusipoteze vitu. Sasa tutakabilianaje na hiyo hali? Na unajua alipoketi kachukua ile mikate akamshukuru Mungu. Alipomshukuru akatoa mikate igawiwe. Na hii mikate lazima ujue, si kwamba aliposhukuru ilitokea mikate 5,000, 7, 20,000 halafu ndio akaanza. Hapana. Kitu ambacho kinafanyika kwa Mungu na ambacho ni cha kipekee ni kwamba ukitoa ule mkate mmoja kwenda kugawa, huku mwingine unajazia nafasi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haipungui. Yaani kama ni kikapu unachukua, kuna lile kapu ambalo yule Elia kuna wakati ambapo alimwambia yule mama nipikie chakula, fanya hivi fanya vile, na lile kapu halitapungua tena la unga, wala ile chupa mafuta haitaisha. Yaani maana yake ni kwamba si kwamba mafuta alikuja akajaa kwenye chupa, kapu la unga likajaa, hapana. Ni kwamba yule mama akichukua kile kichupa cha mafuta akienda jikoni kwenye kukaanga, alikuwa anamimina namna hii kwenye sufuria, aweke vitunguu, wakati anamimina namna hii, akimaliza akirudisha chupa iko pale pale. Bwana asifiwe sana. Yaani hivyo tu, iko pale pale. Na huyo ndiye Mungu ambaye tunamwabudu. Unga ulioko pale kama ni kilo 5 zilikuwepo, akienda akichota kilo 2, aende akapika, anachota kilo 2, anakwenda kupika. Alafu akipika jioni akirudi ili apike cha jioni, akirudi unga uko pale pale. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio ambayo natamani. Kwa hiyo watu wakala, watu 5,000 wakala wakashiba. Maandiko yanasema wakashiba. Sasa wakati wa kula tena, ukiwa unakula una njaa, labda unakula haraka haraka, na unajua kwenye mikate kwa mfano hii mikate yetu sasa, kuna watu ambao wakila mkate hata wanaondoa yale magamba magamba yaliyoungua, wanatupa. Wengine hawali vile vipande vya mwanzo na kile cha mwisho, wanakula hivi katikati, wanatupa. Kwa hiyo baada ya kula watu 5,000 kwa ile mikate mitano na samaki wawili ambao Yesu alishukuru Mungu kwa ajili hiyo, palidondoka vipande vipande pale vya mikate kila mahali vya kutosha. Lakini angalia, kwa sababu ameshiba, labda Yesu angesema okay, sasa mbarikiwe, nendeni nyumbani au chochote. Yesu anasema sasa vikusanyeni hivyo vipande vya mikate vilivyodondoka, kisipotee chochote. Hebu tuseme wote, kisipotee chochote. Sema tena, kisipotee chochote. Sema tena, kisipotee chochote. Maana yake wakaanza kukusanya. Ukikuta kipande unaweka, kisipotee chochote, wakakusanya. Maandiko yanasema walipokusanya, walipokuja kuleta ni vikapu 12 vimejaa mikate. Bwana asifiwe sana. Au labda vipande vya mikate vimejaa vipande vya mikate 12. Sasa ni somo ambalo ni muhimu sana na ambalo litatusaidia. Kwa hiyo wanafunzi wakaona hiyo ishara, wakaona hiki na mambo mengine, na kuna mambo makubwa yametokea. Sasa kuna mafundisho ambayo nataka nikupe kupitia habari hii, na nimeielezea kwa sababu ni habari ya msingi sana. Unapochunguza kwa makini utagundua kuwa Yesu ni kama alikuwa anapima imani ya Filipo, alikuwa anapima imani ya wanafunzi wake, kwa sababu tatizo lile lilikuwa ni kubwa. Lazima uweze kufahamu, halikuwa tatizo dogo, ni jangwa kubwa, ni nyika kubwa, pana watu wengi. Ni kama leo tunavyoandaa mikutano. Sasa kwenye mkutano labda wa uwanja wa mpira wa miguu, labda wa shule, labda wa sekondari, labda pamejaa watu. Halafu unauliza swali kama hili kwamba tutapata wapi mikate tuanulie watu hao waweze kula. Kwanza ni bekari gani itatengeneza mikate ya namna hiyo?
Bwana asifiwe sana. Wapi watatengeneza hiyo mikate ya namna hiyo? Haiwezekani katika hali ya kawaida. Kwa hiyo alikuwa anapima imani yao, aweze kuona kiwango cha imani ambacho wanacho katika ile jambo lile. Waweze kuona pia kiwango cha imani ambacho wanacho katika kutunza na kutopoteza vitu. Kiwango gani cha imani ambacho wanacho katika kuhudumia wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo analiongea katika hali ambayo anamjaribu Filipo, lakini pia anajaribu wanafunzi wote kwa ujumla. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jibu alilotoa Filipo ni kama mtu ambaye alikata tamaa, akiona kuwa haiwezekani. Anasema mikate, hata hapa tukinunua mikate ya dinari 200, ya dinari 300 haitoshi kuwalisha hao watu. Labda angekuwa amejua na mambo ya kufunga na vitu kama, angemwambia mimi nafikiri tu watangazie maombi ya kufunga tusiingie kwenye matatizo. Bwana asifiwe sana. Haitoshi. Kwa hiyo imani yake katika jambo lile ilikata tamaa. Kuna mambo yanaweza kawa ni changamoto kubwa, maeneo ya kazi, maeneo ya biashara, maeneo tunayofanyia huduma au chochote. Kunaweza kuwa na changamoto ambayo inaonekana kama ni changamoto kubwa katika hali ya kawaida. Hii ni changamoto kubwa ambayo hupati majibu, na katika hali ya kawaida unaona jambo lile haliwezekani. Lakini angalia hapa, Biblia inasema Yesu ni kama alikuwa anamjaribu Filipo kwa sababu alijua mwenyewe atakalotenda. Na ndio maana jioni nataka nikwambie, hata kama kuna changamoto unapitia kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye ndoa au chochote, huna haja ya kuogopa wala kufikiri kwamba haitawezekana, kwa sababu Yesu mwenyewe anajua atakalotenda. Haleluya. Anajua. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wakorinto kwamba kila jaribu lina mlango wa kutokea. Tunaogopa sisi tu, lakini kila jaribu lina mlango. Maandiko mengine yanasema, ndugu, furahini mnapoangukia kwenye majaribu ya namna mbalimbali, kwa sababu mkisha kukubaliwa kwenye hayo majaribu mtaipokea taji. Ni jambo ambalo la kipekee kidogo. Kwa hiyo wakati mwingine changamoto si za kuogopa sana. Tunaogopa kwa sababu zaweza kutujeruhi. Tunaogopa kwa sababu zaweza kutuumiza. Tunaogopa kwa sababu zaweza kutuachia majeraha na vitu kama vile. Lakini angalia, Yesu alijua atakalotenda katika tatizo ambalo ni kubwa. Lakini imani ya Filipo ilikuwa inaonekana haiwezekani. Ila sasa alitokea mtu anaitwa Andrea. Andrea alijitoa kumwonyesha Yesu mtoto mdogo mwenye chakula kidogo ambacho pia hakitoshi. Bwana asifiwe sana. Hii ni imani ya mtu mwingine. Anaona okay, haiwezekani. Lakini kuna mtoto mwenye mikate mitano hapa. Kuna mtoto mwenye samaki wawili hapa. Akaja akamwambia Yesu, hapa ni pagumu, maduka hakuna. Lakini kuna mtoto anatembea na mikate. Kuna mtoto anatembea na samaki, ana mikate mitano na samaki wawili. Na yule mtoto hakuwa mfanyabiashara. Lakini sijui nini ambacho kilimuongoza, kwa sababu alitembea na samaki na mikate. Ilikuwa kwa ajili ya chakula chake, aweze kumfuata Yesu popote akiwa na kila kitu. Kuna mtu mmoja alitoa mfano akasema, kwa mfano mnapokwenda kuomba juu ya mvua, imani ambayo imejijenga vizuri, mnapokwenda kwenye uwanja wa mpira ama uwanja wa serikali wowote ili kuomba mvua inyeshe, maana jua limekuwa kali, wenye imani nzuri watakwenda na mwamvuli. Bwana asifiwe sana. Unaenda na mwamvuli, si ukishaomba unaamini itanyesha. Kwa hiyo unaenda mwamvuli, wengine wanavaa hata mabuti au koti, ingawa jua ni kali. Bwana asifiwe sana. Watu wakikuuliza vipi, unaambia sitakwenda kuomba mvua, itanyesha. Lakini ukienda hivi hivi, mnaomba huku mnaomba, mawingu yanafunga, mnamaliza tu mnaondoka, tayari mvua inashuka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mtoto alibeba mikate mitano na samaki wawili. Huyu Andrea anamwonyesha Yesu kuna mikate mitano na samaki wawili, lakini hivi ni vitu gani? Kwa maneno mengine, Andrea ana imani kidogo, na hiyo imani kidogo inamwonyesha Yesu mikate aliyobeba mtoto fulani, kwa sababu katika miujiza ya Yesu Kristo inahitajika imani kidogo. Bwana asifiwe sana.
Hivi unajua ingekuwa inahitajika imani kubwa sana ndio upokee muujiza. Hivi unajua watu wengi tusingepata. Maana unakwazika na watoto, unakwazika na mume, unakwazika na mke, unasusia kwenda kanisani, unaibaga mafungu ya 10, una nani chelewa ibada, unafanya vile, unakwazana na kiongozi wa kikundi. Kuna vitu vingi vingefanya usipokee. Lakini inahitajika imani kidogo, kama chembe. Imani hii kidogo ya Filipo, ya Andrea, ya kumwonyesha Yesu inaleta muujiza mkubwa katika tukio hili. Maandiko yanasema Andrea hakuwa na imani kubwa, lakini angalau alijitoa kumwonyesha Yesu Kristo kidogo kilichokuwepo. Kwa nini? Kwa sababu vikubwa tunavyohitaji vinaanza na kidogo pia. Huwezi ukasema nina 200,000 kama haikuanza 1,000, 2, 3, 5, 10, 18, 20, 28, 29. Lazima uanze na kidogo. Sasa ile imani kidogo ilionyesha kidogo, na kwa sababu hiyo ikajenga mambo makubwa. Kuna mafundisho ambayo tunapata hapa. Ngoja nikupe yale mafundisho ambayo uyaone kwa haraka. Fundisho la kwanza ambalo ni kubwa na ambalo tunaipata, Yesu Kristo alitaka wanafunzi wajue kwamba kidogo walichonacho yeye anakithamini na hata kidharau. Angalia Andrea alipomwambia kuna mwenye mikate kidogo na samaki kidogo, Yesu alithamini. Yesu hakudharau. Akawaambia waketisheni watu chini. Na mahali pale palikuwa na majani tele, waketisheni watu chini. Kwa hiyo watu wakaketi. Kwa hiyo mara nyingi Yesu hadharau hata kile kidogo ulicho nacho. Anakithamini kabisa. Kile kile ingawa kinaonekana ni kidogo, lakini Yesu anakithamini. Unajua kidogo chenye baraka za Mungu ni bora kuliko kikubwa ambacho hakina baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, kidogo chenye baraka za Mungu ni bora kuliko kikubwa kisicho na baraka za Mungu. Kwa hiyo Yesu anathamini. Kwa hiyo ni fundisho la kwanza ambalo ni kubwa. Fundisho la pili ambalo liko kwenye hii habari, alitaka wajue ya kuwa kile kidogo walichonacho atakitumia hicho hicho kuwabariki. Akasema waketisheni watu. Akawaambia hebu leteni hiyo mikate mitano. Huyu mtoto labda aliambiwa leta hiyo mikate yako mitano na samaki wawili. Na pale unajua palikuwa ni nyika. Hakuna maduka, hakuna hospitali, hakuna mahoteli, hakuna chochote. Kwa hiyo labda huyu mtoto angeweza kugoma, angeweza kukataa, lakini pia ni kama alikuwa anaingizwa katika majaribu. Lakini angalia, kwa sababu ni mtoto na wanaomwambia ni mitume, hebu tupatie mikate yako mitano nao samaki wawili. Akatoa yule mtoto. Na Yesu alitaka wajue kidogo walichonacho atatumia hicho hicho kuwabarikia. Mara nyingi tusidharau mwanzo mdogo. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa na duka ni dogo, umeanza ufugaji ni mdogo pale, umeanza kilimo kidogo, umeanza biashara taratibu, ni kidogo kidogo. Inaonekana tu kidogo kidogo, ni kama kidogo, lakini kwa sababu Mungu anaweza hicho kukibariki. Anabariki kazi za mikono. Wakati mwingine kazi za mikono ni kilimo cha mboga mboga tu pale. Kazi za mikono ni kuku wanne watano umefuga pale. Lakini Mungu anaweza kubariki. Anachofanya ni kwamba kwa sababu kunakuwa na baraka zake, kuku wa wengine wanaweza kawa wanaweka mayai matano au 8 wanalalia. Wako wanaweza akalalia 20. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuyalalia yenyewe 20 tu ni magumu kuyalalia, maana akishalalia kama 12, 13 mengine yanatoka nje. Lakini kwa sababu yana baraka za Mungu, unaweza ukaja kumwangalia ameyakusanya yote kabisa. Bwana asifiwe sana. Na watu wakashangaa, hujasikiaga kuna kuku ambao yani wanaangua watoto wa vifaranga kama 15, 20 na hawapotezi. Anaweza kaangua 15 ama 20 wakakuwa 19, mmoja tu ndiye alimpoteza mahali fulani. 19. Na kuna wengine kuku hao wa kawaida anaangua vifaranga 8 alafu mpe wiki 2, ukija pale ana kamoja tu ndiye anatembea nako hivi. Kamoja tu, vingine vyote havijulikani kavipotezea wapi.
Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kuku anangua vifaranga 18, 15, 20 na unamkuta yuko navyo vyote, na ukisogea anakularua kabisa, yuko tayari kupambana na chochote kile. Kwa hiyo hili ni fundisho la pili ambalo ni kubwa. Lakini kuna fundisho la tatu ambalo Yesu alitaka kuonyesha kwa wanafunzi wake. Alitaka wajue ya kuwa kile kidogo kinacholetwa kwake na kubarikiwa kinaweza kuwatosheleza. Alichukua mikate michache kwa yule kijana na samaki wachache. Kwa hiyo alitaka wajue kwamba kile kidogo kinacholetwa kwake na kubarikiwa kinaweza kuwatosheleza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka ya nyuma nyuma kidogo, nakumbuka kuna mtu mmoja na mimi namfahamu, alikuwa ameokoka. Sasa akabatizwa. Alipobatizwa yeye akaamua kufanya sherehe. Ni mtu mzima tu, lakini akaamua kufanya sherehe. Kwa hiyo akaandaa sherehe pale kwake, alafu akakaribisha watu wa kanisani na wa jirani na watu wengine. Kutakuwa na ubatizo hapa, nimetoka kubatizwa, kutakuwa na sherehe. Na unajua sherehe haikuwa kuna kuingia kwa kadi wala kwa nini. Kilichotokea ni kwamba watu wakaja zigizaga, na yeye akawa ameandaa huko, wamama wanapika kule, kaandaa kilo chache tu kama kilo 5, 6 au 10, na nyama kidogo na soda kama kreti 2 3. Lakini watu walifurika tele. Na kitu ambacho kilikuwa cha ajabu, yani wapakuaji walipakua, kila aliyekuja kwenye ile sherehe alikula. Bwana asifiwe sana. Mimi nafahamu na nilikuwepo. Yani kila aliyekuja alikula na chakula kilibaki. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi imani inahitajika katika vitu. Imani ni ya muhimu sana. Nakumbuka wakati kwa mfano sisi pia wakati tunafunga harusi, wakati ule harusi ya binti yetu, changamoto zilikuwa nyingi. Na kuna ndugu pia walisusa hata kwenye kuchangia, wana sababu zao na vitu vingine kama hivyo na kila kitu. Lakini sisi tukaweka mkazo, marafiki wachache tukashirikisha, wakachangia. Sisi wenyewe pia tulikuwa tumejipanga na mambo mengine. Kwa hiyo tukaalika watu. Kwa hiyo karibu mtaa mzima huu watu wengi tu walikuja kwenye sherehe ile ya send off. Kwa hiyo tulipoalika watu, wapishi walipika. Yaani kitu ambacho kilitokea ni cha ajabu. Sisi tunaona kama ni Mungu alifanya, kwa sababu kwenye ile sherehe watu walikula na walikunywa na wengine walibeba vyakula wakaondoka navyo, alafu vingine vilibaki kwenye ndoo kule, wapishi wakabaki navyo usiku. Kila ukijisikia kwenda kula unakula kidogo. Bwana asifiwe sana. Unajisikia kwamba unapita pale kwenye sufuria, unachukua paja la kuku pale, unaendelea kula huku, labda unatoa vitambaa vilivyopambia na nini. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa si kwamba tulikuwa na hela nyingi, lakini kitu ambacho ni cha msingi ni hiki: Mungu anataka ujue kile kidogo kinacholetwa kwake na yeye akakibariki kinaweza kutosheleza. Hili ni fundisho kubwa alikuwa anatoa pale. Kuna fundisho lingine ambalo alikuwa anatoa la nne, nataka nikupe hili nalo laweza ikakusaidia. Alitaka wajue ya kuwa kile kidogo kitaongezeka na kuwatosheleza kama watamtazama yeye. Alitaka wajue kile kidogo walichonacho kinaweza kuwatosheleza, lakini si kama watatazama yale mazingira kwamba ni jangwani, si kwamba watazama ule umati kwamba utatosheka kweli, si kwamba watazama. Alitaka wajue kwamba yani kinaweza kutosha kile kidogo wakimtazama yeye. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi tunapita kwenye changamoto nyingi kwa sababu ya vile tunavyotazama, vile tunavyoona. Unaona nini? Unatazama nini? Je, ni ile changamoto unatazama? Je, ni ile shida unatazama? Je, ni ndugu na jamaa ambao hawajakusaidia? Je, ni wale ambao wanakupinga? Je, ni wale ambao wanapinga ndoa yako? Je, ni wale ambao wanapinga familia? Je, ni wale ambao wanapinga huduma yako? Unatazama nini? Unachotakiwa kutazama, macho yako mtazame Yesu Kristo, alafu yeye Yesu Kristo atakuwa suluhisho kwenye haya matatizo mengine.
Bwana asifiwe sana. Hii ni jambo ambalo ni muhimu sana. Macho yako ni wapi unatazama? Nakumbuka tulipoanza huduma miaka mingi iliyopita, ndugu na jamaa kwanza wenyewe walitupinga. Walitupinga. Lakini sisi hatukutazama wao kwamba wanatupinga, tulimtazama Yesu Kristo. Watu wengine pia, hata makanisa mengine waliokoka yanayotuzunguka yalikuwa yanatupinga. Lakini sisi hatukutazama hizo changamoto na makanisa yanayotuzunguka. Tulikuwa tunamtazama ni Yesu Kristo, kwamba kama umetuita kazi itasimama, lakini kama hujatuita pia, kwani kuna haja gani tukazane kusimamisha kitu ambacho hatujaitwa kwa hicho? Bwana asifiwe sana. Utakazania kusimamisha kitu ambacho hatujaitwa kwa hicho, kwa nini? Tena ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawafahamu. Huduma ya kichungaji, yani kama hujaitwa using'ang'anie kwenda. Bwana asifiwe sana. Ni tabu. Uliza. Usione wachungaji, usione tu nimepiga koti hapa. Inawezekana mchana sijala ati. Inawezekana asubuhi sijanywa chai. Lakini nitakwambia mambo ya imani. Kwa sababu siwezi kuja hapa kama mchungaji afu nikija nasema wapendwa, mnavyoniona hapa unajua ni siku ya pili sijala. Yaani sasa hivi hapa ningekaa huku mshikilie kama nitaanguka. Mtazama mchungaji mwenyewe amechoka hivi, tutafika mahali kweli? Bwana asifiwe sana. Lakini naweza nikaja na hiyo nikasema haleluya, bado Bwana ni mwema, hata tupigania. Mungu hashindi na chochote. Hey! Bwana asifiwe sana. Ni kazi. Kwa hiyo kama una wito usikimbilie kule. Lakini kama una wito, na wito una, yani wakati mwingine wengine wanalala, wewe unaweza ukashangaa saa 8 usiku watu wanagonga. Ndoa imeleta shida huko, wanataka kusuluhishwa. Saa 8 usiku mwenyewe ulikuwa unaota kandoto kako kapili. Bwana asifiwe sana. Ndio nasikia nga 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 mchungaji, nga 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 mchungaji, Wanataka kusuluhisha ndoa. Hawajalala huko kwao, ni kelele. Wengine wanagonga kwa mchungaji, wanafikiri kwamba ndio wakusaidia magari ya kwenda hospitali. Nga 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 mchungaji, mke wangu ameanza sasa hivi kwamba tusaidie usafiri. Ni kazi. Kwa hiyo inahitaji wito. Kwa hiyo Yesu Kristo anataka macho yetu kwenye changamoto. Usitazame zile changamoto. Usitazame ukubwa wa changamoto. Hii tatizo lilikuwa ni kubwa. Ili wewe soma tu kwenye Biblia. Jaribu kufikiri, mko msituni, hakuna nyumba, hakuna vyoo, hakuna gesti, hakuna hoteli za vyakula, hakuna mahali pa kulala, hakuna chochote. Palikuwa ni majani, nyika tupo na kuna majani chini. Hata wakichoka wanalala tu chini, hakuna shida. Ilikuwa ni kubwa kuliko vile ambavyo unaweza ukafikiri, lakini anataka watu wamtazame yeye ili mambo yaweze kutendeka, wamtazame yeye. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Twende kwenye hatua nyingine. Aliwaambia waketisheni watu chini. Kwa nini hakugawa mikate wakati wamesimama? Kwa nini hakuweka tu foleni akawaambia njoni mmoja mmoja mpokee, alafu ukishapokea nenda kule haraka wapishe wengine? Kwa nini hakuiweka mahali wagombee? Kwa nini alitaka waketi chini? Jambo la kwanza, alitaka mambo mengi yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Watu wawe wameketi chini, watu wawe wametulia, mambo yatendeke kwa uzuri, mambo yatendeke kwa utaratibu. Kati ya vitu ambavyo katika Biblia vinashughulikiwa ni vitu vitendeke kwa uzuri na kwa utaratibu, katikati ya kanisa, katikati ya ndoa, kwenye familia, kwenye maisha, vitu vitendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana. Lakini pia kwenye hili jambo la kuketishwa chini kuna kitu kingine, lakini pia alitaka kila mmoja aweze kuona na kushuhudia yanayofanyika. Kwa hiyo wanapokuwa wamesimama itakuwa vurugu. Wengine ni warefu, wengine ni wafupi, wengine hawataona mbele, wengine hawataona, lakini wote wakiwa wameketi ni rahisi kuona. Unaona kama hapa kanisani, kanisa likiwa limejaa watu wameketi kwenye viti, alafu mchungaji yuko pale, karibu watu wote wanamuona, hata kama ni watoto. Kwa hiyo alitaka wote washuhudie, waone yanayotendeka. Katika nyakati zile ilikuwa ni desturi kwa Wayahudi Kukusanya chakula ambacho kimebaki. Ni kitu ambacho Wayahudi walikuwa wanafanya mara kwa mara, na Yesu hakutaka yale masazo yatupwe. Maandiko yanasema alinyanyua vile mikate na wale samaki akapeleka juu. Maandiko yanasema akamshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru, aliposhusha wakaanza kugawia watu chakula. Na alipoanza kugawia hakutaka chochote kipotee. Na ndipo ujumbe wetu umesimama. Hakutaka chochote kipotee. Kwa hiyo akawaambia wakusanye. Kwa Wayahudi walikuwa na huu mtindo wa kukusanya mabaki ya vyakula ambayo yamebaki. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi yao. Kwa hiyo hakutaka yatupwe. Kwa hiyo kuna aina ya watu kama Filipo walikuwepo, walionyeshwa uwezo alionao Yesu Kristo katika yale ambayo hayawezekani. Filipo aliona kama haiwezekani, lakini waliona kwamba yale ambayo hayawezekani katika macho yao yanawezekana kwa Yesu Kristo. Na hicho kipo kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu na biashara. Yale ambayo tunaona hayawezekani, lazima ujue kwa Yesu Kristo yanawezekana. Hili ni jambo la kwanza ambalo aliwataka kumuonyesha Filipo uwezo alionao nje na hesabu ambazo alikuwa nazo yeye Filipo. Lakini kwa upande wa watu kama Andrea ambao walikuwa na imani kidogo tu, alitaka kuonyesha kwamba imani kidogo kama aliyokuwa nayo Andrea ya kumuonyesha inaweza kuleta miujiza mikubwa kabisa. Na hii ilidhihirisha wazi kwamba Yesu Kristo kwake hakuna lisilowezekana. Bwana asifiwe sana. Ni kati ya miujiza ambayo ilidhihirisha kwa Yesu Kristo kwamba hakuna lisilowezekana. Sasa kwa wale ambao wamechelewa, tunachokishughulikia ni jinsi ya kutopoteza chochote, kutopoteza kitu chochote. Lakini nikasema lengo langu hasa, nataka wewe ukabiliane na hali hiyo ya kupoteza. Tunapoteza fedha, tunapoteza kazi, tunapoteza mitaji ya biashara, tunapoteza waume zetu kwenye ndoa, tunapoteza wake zetu, tunapoteza. Kwa hiyo ukabiliane na hiyo hali ya kutopoteza. Sasa nini cha kufanya ili usipoteze kitu chochote? Ni siku ya mafundisho ya Biblia. Kwa hiyo nini cha kufanya ili usipoteze chochote? Na ninaposema ili usipoteze chochote, unaweza ukatokea umepoteza. Kwa hiyo hutakiwi kujihukumu katika ile hali ya kupoteza. Hapana, bali unatakiwa kuangalia ile hali ya urejesho ambayo Bwana atarejesha. Angalia kwa mfano mtu kama Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na ninyi mnajua habari zake. Lakini Ayubu alipoteza ng'ombe, alipoteza mbuzi, alipoteza kondoo, alipoteza farasi, alipoteza punda, alipoteza watoto, alipoteza nyumba, alipoteza mashamba, alipoteza hata afya yake pia alipoteza. Lakini angalia mwisho wa Ayubu. Alirejesha katika kila kitu ambacho amepoteza maradufu, mara mbili zaidi, mara mbili zaidi, mara mbili zaidi, mara mbili. Na katika hali ya kawaida Ayubu ni kama hakupoteza, maana kile alichokuwa nacho kilirudi, lakini pia alipata kingine cha ziada. Ni maombi yangu kwamba usipoteze chochote kwenye kazi yako, usipoteze chochote kwenye biashara, usipoteze chochote kwenye ndoa, usipoteze chochote kwenye huduma, usipoteze chochote katika jina la Yesu. Kwa hiyo sasa nini cha kufanya? Kwanza kabisa ni vizuri kushukuru katika kile ambacho unakipata sasa kutoka kwa Mungu. Ni vizuri kushukuru katika kile ambacho unakipata sasa kutoka kwa Mungu. Ni vizuri kushukuru. Angalia Yesu Kristo anaambiwa kuna mikate mitano tu na samaki wawili. Na nyakati zile mikate yao haikuwa kama hii ambayo tunayo sisi. Ilikuwa vimikate vidogo, tena vingine vinaundwa kama chapati, vidogo tu. Ndivyo ambavyo alimega akawapa kwamba gawaneni mweze kula. Kwa hiyo alichofanya, alichukua ile mikate mitano na samaki wawili. Maandiko yanasema akamshukuru Mungu. Pale panasema akamshukuru Mungu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu shukrani zinaongeza vile vilivyopungua. Bwana asifiwe sana. Shukrani ina kazi kubwa sana. Inaongeza Vile ambavyo vimepungua. Ina kazi nyingine ya kufanya. Kwa mfano unaona hapo shukrani inaongeza vile ambavyo vimepungua. Imeongeza hii mikate. Ni shukrani. Hapa kufanya maombi ya kukemea mapepo, wala maombi ya kusema Baba, sasa majini yote yaliyoko kwenye hii mikate na yakemea majini hayo, hayo majini yarudi baharini, hayo majini yarudi. Bwana asifiwe sana. Kwani pale palikuwa na majini yoyote? Wametembea, hakuna ninyika, hakuna hoteli, hakuna nyumba, hakuna maduka. Sasa mapepo yanatoka wapi hapo? Kwamba useme nimekuja sasa na hiki chakula, Bwana ninakemea kila pepo linalozuia watu wasipate chakula, nalikemea leo kwa jina la Yesu. Mapepo yote yaondoke, majini yote yaondoke. Majini wapi? Watu wametembea bila vyakula tu. Bwana asifiwe sana. Wametembea tu bila vyakula. Kama wote wangejua kama yule mtoto alivyobeba mikate mitano samaki wawili, wote kila mmoja akibeba mikate mitano samaki wawili, kusingekuwa na hiyo shida. Kwa hiyo Yesu akashukuru. Hapa uangalie hilo andiko kwa makini. Ngoja ni uangalie ule mstari nikusomee pale. Biblia inasema kwenye mstari wa 11, basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Alishukuru. Shukrani zinaongeza vilivyopungua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama unataka usipoteze vitu na kama umepoteza virejee, basi jambo la kwanza, shukuru katika vile unavyovipata sasa. Kile unachokipata sasa kuna watu hawakipati. Bwana asifiwe sana. Yaani usione ni kweli kamshahara ni kadogo kale ka shilingi 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, kuna watu hawaipati ile. Hivi unajua unaweza kupata mshahara shilingi 450,000 na ukaziona kama si kitu. Ila unajua kuna watu mwezi mzima hawapati 50,000. Mwezi mzima maisha yako hivi tu. 2,000 leo, 2,000 mwezi mzima kapata 22,000 au 25,000. Ndio amezitumia. Yaani maisha yako hivyo tu. Kwa hiyo shukuru kwanza kabla hujasema Bwana ongeza au mshahara, na shukuru kwanza kwa ule ambao unaupata. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana si njia bora sana, pamoja na kwamba wengine wanaitumia, kumwaga vyakula. Kumwaga vyakula si njia bora sana. Sasa, kwa mfano mko wawili, unapika chakula watu 8. La nini? Alafu mnakula chakula cha wawili, cha watu sita kimebaki, kinalala, asubuhi mnamwaga. Kwa nini unamwaga? Hivi unajua kile unachomwaga, hivi kuna mahali unajua wanakihitaji. Kuna mahali kuna njaa huko, mvua zijanyesha huko Masudani Kusini, mawapi, watoto yatima huko kwenye vituo wanakula mlo mmoja kwa siku. Unamwaga. Umeshaona watu kwenye masherehe. Sherehe. Kuna watu yani unaangalia hivi mpaka katika hali ya kawaida wanasema Bwana Yesu tu nisaidie nitulie. Unatamani hata kwenye sherehe za watu kusimama na kusema mimi ni mchungaji, sasa sikilizeni. Wewe kwa nini umejaza chakula hivi? Yaani mtu kwa sababu amekuta tu ni buffet. Buffet lile watu wanachota wanajalia. Unaona anaenda kule kwenye nyama za kuku anabeba vipande viwili, anachukua samaki mzima mmoja, anakuja hapa kwenye nani bilinganya anaweka huko nini. Lisahani liko hivi. Huyo anaenda kuketi. Na unajua hata maliza. Hata maliza anaenda anaketi anaanza kula, watu wanakula wanakula. Baada ya muda anaona karibu watu wote wamemaliza kula, yeye bado amebaki ndio yuko nusu. Alafu anaacha pale. Anaacha. Anaacha anaweka chini hivi. Sahani zimewekwa chini za vyakula. Buffet inapowekwa maana yake wewe chagua unachoweza kula, na tena ikiwezekana chota kinachokutosha. Si njia bora. Yesu anasema okoteni hivyo vipande vya mikate kisipotee chochote. Bwana asifiwe sana. Miaka ya zamani sana, miaka kadhaa, tulikuwa tumekwenda kwenye semina fulani. Watu walikuwa ni mchanganyiko. Sijui kama niliwahi kusema hapa. Watu walikuwa ni mchanganyiko. Hasa vyakula vilikuwa hivyo vya buffet. Kwa hiyo vimewekwa kuanzia kule sasa. Kuku, samaki, mchicha, kabichi, nini, wali, pilau. Sasa kuna hizi bilinganya. Wangapi wanafahamu bilingani? Sasa bilingani bwana, wale wapishi walizikata vipande vidogo vidogo.
Alafu zilirostiwa. Sasa zikawekwa sijui labda kama kabinzari hivi, sijui nini waliweka. Kwa hiyo ukiangalia ni njano tupu. Sasa watu wengine wanapita vingine. Alafu akifika pale kwenye bilingani anafikiri ni vipande vya nyama. Kwa hiyo mtu anachota pale pawa la kwanza analiweka kwenye sahani, pawa la pili analiweka kwenye sahani, alafu labda anaangalia kama ongeza, anaangalia kama hamna, anaweka hata la tatu. Kwa hiyo anakuta sahani imejaa karibu nusu ni mabilinganya tu. Baadaye anaweka wali kidogo, anafikia amechota nyama tu. Maana Wachaga wanapenda nyama, anafikia amechota nyama tu peke yake. Kazi kule mezani sasa. Ukila namna hii ni bilingani. Ni bilingani. Na umeshachota robo tatu ya sahani ni mabilingani. Vile vimewekwa tu kwa utaratibu. Tena kama unataka kuvila vyote, chukua tu kawali kadogo pale, alafu kamchicha unachukua kadogo, unachukua kipande kimoja cha kuku hapa, unakuja hapa nyama ya ng'ombe unachukua vipande viwili, unakuja hapa, yani kasahani kanaonekana kajajaa, lakini umechukua karibu kila kitu pale. Bwana asifiwe sana. Lakini kwamba wali ile unaenda kumwaga, ile sio njia bora. Kwa hiyo nikionaga vile napataga shida kwa sababu nakumbuka ile andiko. Kisipotee, vikusanyeni. Ili neno vikusanyeni ni la muhimu sana. Mara nyingi katika maisha yetu hatukusanyi vitu. Labda vinakuwa havitoshi. Lakini ngoja nikwambie, kile kidogo unachopata ukiamua kukusanya. Kukusanya. Yani kidogo kukusanya. Nimeshakwambia kuna watu ambao wanaweza kufanya kazi moja kabisa, wakalipa wote 100,000 au wote 200,000 au 500,000 kila mmoja. Na huyu akawa anasomesha watoto na kujenga nyumba. Huyu huku akawa hamna cha kusomesha wala nyumba ajengi na hela hana, na mikopo kila mahali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo unapotaka usipoteze au jinsi ya kukabiliana na hii hali ya kupoteza vitu, nimekuambia kwanza ni vizuri kushukuru katika kile ambacho unachokipata kutoka kwa Mungu. Shukrani inaongeza vilivyopungua. Ni jambo ambalo ni la muhimu. Na angalia hii shukrani ambayo imetolewa hapa. Natamani ushukuru hata kabla ya kupata maongezeko. Hii ndio kitu ambacho kimetokea. Shukrani imefanyika, angalia, vilikuwa vijaongezeka bado. Lakini Yesu akamshukuru Mungu. Hebu fikiria kweli, inahitaji imani. Watu 5,000 wameketi huku, wanaume, wanawake labda 5,000 tena, watoto labda 3,500. Wako wameketi hivi wanakuangalia wewe mtu mmoja. Mikate iko mitano na samaki wawili. Yani hiyo katika mazingira ya kawaida wanasema, yani tunasemaga walokole wamechanganyikiwa. Yani hivi ukimwangalia si kama amechanganyikiwa. Anataka kufanya nini? Lakini unachukua mikate mitano na samaki wawili kabla ya maongezeko akashukuru. Kwa maneno mengine, kabla ya maongezeko ya mitaji, shukuru kwanza. Kabla ya maongezeko ya huduma, shukuru kwanza. Kabla ya maongezeko ya faida ya biashara, shukuru kwanza. Kabla ya maongezeko ya mishahara, shukuru kwanza kwa kile ambacho umekipata. Bwana asifiwe sana. Shukuru kwanza. Kwa hiyo kushukuru kabla ni kitu ambacho ni muhimu. Chakula ni muhimu sana katika maisha kama nilivyo asema. Usio utaratibu ambao ni wa kutupatupa vyakula, ni jambo ambalo ni hatari sana sana. Usitupe vyakula. Lakini kuna jambo la pili, kama unataka kukabiliana na hali ya kutopoteza vitu, ndio ambayo ninaishughulikia. Jambo la pili ambalo ni muhimu, tumia kwa uangalifu vile ambavyo Mungu anakupa sasa hivi kwenye maisha. Tumia kwa uangalifu vile ambavyo Mungu anakupa. Kuna vitu ambavyo Mungu anakupa. Anatupa fedha, anatupa mavazi, anatupa chakula, anatupa nyumba tunazoishi, kwenye maeneo yetu ya kazi anatupa vifaa vya kazi na mambo mengine. Tumia kwa uangalifu. Tunapokuwa katikati ya kanisa kama hili, Mungu kuna vitu ambavyo ametupa, tumia kwa uangalifu vile ambavyo Mungu amekupa. Kama unataka akupe vingine, kama unataka vile visipotee, tumia kwa uangalifu vile ambavyo Mungu amekupa sasa. Mungu anapoona uangalifu katika matumizi ambayo tunayo, katika vitu ambavyo ametupa, ni rahisi kutupa vingine, ni rahisi pia kuongeza vingine anapoona kuna huo uangalifu. Matumizi yote ambayo yanajali, matumizi ambayo ni ya hekima, matumizi ambayo ni mazuri, yatafanya maongezeko yaweze kutokea, yatafanya Mungu aweze kukuamini katika kile ambacho kidogo amekupa.
Katika Mathayo 25:23, unaweza kuandika Mathayo 25:23 inasema ulikuwa mwaminifu katika mambo machache, madogo, nitakuweka katika mambo makubwa. Mwaminifu katika madogo, rahisi kuwekwa katika makubwa. Angalia katika mambo machache pia mwaminifu kuwekwa katika mengi. Unaweza kuandika andiko lingine Luka 16:10. Ni jambo ambalo ni la tumia kwa uangalifu. Labda niseme tena taratibu uweze kuelewa. Mungu anatupatia fedha. Fedha anazotupa zitumie kwa uangalifu. Anapoona unazitumia kwa hekima, kwa uangalifu, zinafanya makusudi ambayo anakusudia, labda ni katika familia, labda ni katika huduma, labda ni rahisi kukupa nyingine. Lakini anapoona kwamba amekupa fedha, fedha umetumia kwa ulevi, umepigana na watu, umekatana na watu, umefanya hivi, umefanya vile, yani fedha zimekuletea matatizo, zimeleta vurugu, zimeleta, ni rahisi kukosa, ni rahisi kupoteza. Ni jambo ambalo ni muhimu. Kwa hiyo tumia kwa uangalifu kwenye maeneo ya kazi ambazo unafanya. Tumeajiriwa, tumewekwa kwenye kazi za watu, kwenye maofisi ya watu. Yale maofisi, tumia vitu ambavyo viko katika ile ofisi kwa uangalifu. Tumia kwa hekima, waweze kuamini katika vitu vingi zaidi. Bwana asifiwe sana. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Angalia kwa mfano kanisani. Kanisani kama hapa, Mungu ametupa drums, ametupa labda keyboard, katupa labda vifaa kama hivi na mambo mengine. Katupa viti pia. Katupa. Tunapotaka Mungu alete maongezeko katika viti au katika vyombo au katika chochote kile, lazima tutumie tulivyo navyo kwa uangalifu kwanza, kwa sababu ni sadaka za watu wametoa. Keyboard kama hii ni sadaka za watu wametoa. Hii hapa ni sadaka za watu wametoa. Wakati kuna drums kama zile ni sadaka za watu wametoa. Lakini unaweza ukaja ukasema mimi labda sijachangia keyboard hilo, unapiga piga tu ovyo ovyo, hilo linaharibika, inatakiwa iwekwe huku ipitie kwenye nani yake ili isije ikaungua. Umelichomeka tu bila kupita kwenye adapter, mara limeungua. Yani zigizaga. Hii huku inapigwa labda na nani na ina fimbo maalum, drums za kupigia, wametengeneza maalum za kupigia. Wewe uje huku unachukua mapanga au visu ndio unagongea kanka kaka, unasema hata hivyo sijavichangia na moyo. Amna, ile ni hatari, ni uharibifu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna vitu ambavyo vingine vinafanyika si lazima uambiwe. Unaweza kuona vitu vinaendelea kuwepo, lakini ngoma kama hizi zinaharibika. Mara utashangaa tumebadilisha hizi ngozi. Mara utashangaa unaweza usiambiwe mchango, lakini tumebadilisha kwa sababu mimi najua unachangia ile gari ya kanisa na mambo. Lakini sasa hiyo maana yake nini? Lazima tutumie vilivyopo kwa uangalifu. Kama watu wangetumia hovyo hovyo, hata wewe ulipokuja labda usingevikuta. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunafahamu tulikotoka tukiwa tunapiga makofi namna hii. Mungu alikuwepo, lakini kwa kweli ilikuwa ni kazi kubwa. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi naongea tu hivi unanisikia vizuri. Wakati ulikuwa hamna mic. Maana mtu wa mwisho pale ili akusikie ni kazi. Unamaliza hapo sauti imekata. Tafuta maji ya kunywa. Bwana asifiwe sana. Tutumie kwa uangalifu chochote ambacho unapata. Kama unataka usipoteze. Hata vile umepata nyumbani kwako, tumia kwa uangalifu ile TV, tumia kwa uangalifu vile viti pale, tumia kwa uangalifu kile kitanda, tumia kwa uangalifu vile. Unatumia kwa uangalifu. Wakati mwingine hata kuna nyakati ambazo tunaona kuna vitu kama tumevichoka. Nguo zile zimekubana, huwezi kuzivaa tena. Viatu vile vimekubana, huvitumii tena au hivi. Si kwa sababu hiyo utupe tupe tu. Unaweza kusafisha vizuri, ukavika kwenye taratibu na wao mengine. Siku moja kuna mtu amekutembelea, unambariki. Bwana asifiwe sana. Ile shati imekubana, unaitoa vizuri, ulishaipiga na kapasi, umeikunja, umeweka wakati anaondoka anambia, mtumishi, Mungu akubariki, ubarikiwe sana. Unampa kale kashati, anaondoka nako. Hajui umempa nini. Akifika, shati, wewe ilikubana, lakini kwake inamfaa. Tumia kwa uangalifu. Wakati mwingine unaweza hata vitu kama vile ukaviweka. Mwezi wa 11 tunakuwa na mkutano wa wachungaji. Mwaka jana ilikuwa hivyo. Watu walijitoa nguo, walijitoa viatu, walitoa vitu mbalimbali. Kanisa letu la Sanya lilitoa vitu vya kutosha. Karibu marobota matatu manne walileta watu wa Sanya peke yao. Na wachungaji wale wengine wanatoka vijijini, wengine wanatoka, yani kile ambacho unafikiri wewe huwezi kukivaa hapa mjini, yeye akikichukua akienda kule kwao, yani ni mpya ya kutokea kubadilisha, anaonekana ametoka mjini. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa huku wewe huwezi kuivaa tena.
Kwa hiyo tumie kwa uangalifu, ni kitu ambacho ni cha muhimu kama unataka usipoteze vitu na pia upate maongezeko. Kuna jambo la tatu, shughulikia matumizi yaliyo ya lazima zaidi. Shughulikia matumizi yaliyo ya lazima zaidi. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Unafahamu katika matumizi ambayo tunayo, matumizi yasiyo ya lazima ni njia mojawapo ya ufungaji wa milango ya baraka. Ya ufungaji, sio ya ufunguaji. Matumizi yaliyo ya lazima. Yaani kuna matumizi yaliyo ya lazima kwamba hayo msipoyapata mwaweza mkafa. Ya lazima tumia kwenye yale yasiyo ya lazima, achana nayo. Mara nyingi ufujaji wa fedha na mali ambazo Mungu ametupa na vitu kama vile ni dhambi mbele zake. Watu wengi hawajui. Usifunge milango ya kupata vitu vingine vizuri kwa sababu ya matumizi mabaya. Matumizi mabaya ni hatari sana. Matumizi mabaya ni hatari. Mara nyingi tunapata mishahara tarehe 1 tu mpaka 5, mshahara kwisha. Kuanzia tarehe 6 sasa watoto wanaanza kusota hapo mpaka ifike tarehe 28 tena, au ifike tarehe 30 ndio upokee tena. Yaani wamesafa kweli kweli. Matumizi yaliyo ya lazima. Hebu nisomee Tito 3:14. Ila tulisome. Nilikwambia mawili ambayo tukiyasoma kwenye Mathayo 25 na kwenye Luka 16. Lakini hili Tito 3:14 tulisome. Kitabu cha Tito. Baada ya vitabu vya Timotheo, kinachofuata ni cha Tito. Baada ya Timotheo wa pili, kinachofuata ni cha Tito. Sikiliza Tito sura ya 3 mstari wa 14. Mtume Paulo kuna maelekezo alikuwa anatoa na anamwambia Tito kama mmoja wa viongozi aweze kuliambia kanisa pia na kufundisha juu ya hilo.
Tito 3:14. Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima.
Angalia hiyo
matumizi yaliyo lazima. Ili wasiwe hawana matunda.
Ili wasiwe hawana matunda. Angalia kwenye mstari wa 14. Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema. Lakini anasema kwa matumizi yaliyo lazima. Matumizi yaliyo lazima ili wasiwe hawana matunda. Ili wasiwe hawana matunda. Yaani mtu anayetumia kwa matumizi ambayo si ya lazima anahesabika hana matunda. Kuna vitu ambavyo ataharibu, kuna vitu ambavyo atapoteza, ili wasiwe hawana matunda. Kwa hiyo wajifunze kutenda matendo mema yaliyo, anasema watu wetu na wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matumizi yaliyo lazima. Kudumu katika matendo mema ni kitu ambacho ni cha muhimu. Kwa matumizi yaliyo ya lazima ni jambo ambalo ni la muhimu. Hutoi matunda mazuri kwenye ufalme wa Mungu unapokuwa na matumizi yasiyo ya lazima. Kuna matumizi yasiyo ya lazima. Kwa ajili ya muda sasa ni kwende kwenye jambo la nne. Niende kwenye jambo la nne. Mambo mawili yako mbele yetu. Niende kwenye jambo la nne, alafu nitamaliza na la tano. Jambo la nne, unapotaka Mungu aweze kuongeza vitu kwako, lakini pia kulinda vile ambavyo unavyo usipoteze. Unapokuwa umepata kitu kutoka kwa Bwana, usimsahau Bwana Mungu wako. Ni kitu ambacho ni cha muhimu, kwa sababu yeye Mungu ndiye Mungu ambaye amekupa nguvu za kupata kile ulichopata. Kuna watu ambao wangetaka ukipata lakini hawajapata. Kuna watu ambao wako kwenye mahospitali. Kuna watu ambao wako kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini hawajapata kile. Kwa hiyo usimsahau kama unavyomkumbuka wakati unayo mahitaji mengi magumu na changamoto, kama unavyomkumbuka vile, sasa usimsahau pia wakati ukiwa umebarikiwa. Kwa wanaoandika, andikeni hesabu andiko hilo, Kumbukumbu 8:11 mpaka 18. Tulishawahi kulisoma tena nyakati za nyuma. Kumbukumbu 8:11 mpaka 18.
Kusahau ni jambo ambalo la hatari, laweza kuleta laana kwako. Kwa hiyo unapomkumbuka Mungu, maana yake usimsahau nini? Kuna vitu ambavyo utahitajika kufanya kupitia kile ambacho umepata. Utahitajika labda kama labda unamkumbuka Mungu kwenye sadaka, labda unamkumbuka Mungu kwenye zaka zako, labda unamkumbuka Mungu kwa shukrani, kama nilivyosema, shukrani zinaongeza zilivyopungua. Labda unamkumbuka Mungu kwa kuchangia labda kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Mara nyingi usisubiri sana mpaka mchungaji atangaze kwamba jamani, sasa mnaona tena hapa hii sakafu na nini, tunataka tuweke na nini. Mnaona jamani, hivi vitambaa tumekaa navyo muda mrefu sasa, jamani tupate pea nyingine ya vitambaa. Usisubiri sana hiyo. Hiyo ni nzuri, wala hakuna shida na ina baraka zake. Lakini kuna baraka zaidi wakati mtu akiwa ameona mwenyewe na akafanya kwa msukumo wa Roho Mtakatifu, sio msukumo wa mchungaji. Kwa sababu mchungaji anaweza kasema ukafanya kwa sababu mchungaji amesema, ukafanya kwa sababu nisipofanya watanionaje, ukafanya kwa sababu kuna msukumo tu wa ndani. Kwenye maisha yangu kuna binti mmoja ambaye simsahau. Huyu binti mara nyingi ninamzungumzia, alikuwa ni binti mdogo, alikuwa binti ambaye hajaolewa, lakini wakati huo alikuwa anatafuta wachumba na mambo mengine, maisha yalikuwa yanaendelea, na baadaye aliolewa. Lakini huyu binti tulipokuwa tumeanza kanisa, yani simsahau, jaribu kufikiri miaka zaidi ya 15, 16 imepita, lakini simsahau. Alikuja kanisani akakuta tuna jengo letu la mbao. Lilikuwa jengo la mbao, tumejenga kwa mabanzi la mbao. Na hili jengo la mbao mbele kule ya madhabahu tulikuwa tumeweka kitambaa. Na hii kitambaa nakumbuka kilikuwa ni rangi ya zambarau. Kilikuwa kinaanzia pale mwisho kwenye kona, kinavutwa tu ile rangi mpaka mwisho kwenye kona hii nyingine, kinakaa hivyo. Na kilikuwa hivyo, hakina mapambo mengi namna hii. Na unajua kilipokuwa kinakaa vile ni cha kipekee. Kilikuwa tunabarikiwa kweli nyakati hizo, lakini kilikuwa pia chepesi kidogo. Ukiangalia unaona upande wa pili kule, kwa sababu zile mbao unaziona zilivyopita na mambo mengine. Na huyu binti alikuja akasali kanisani, alikuwa mgeni. Jumapili moja akaja akasali kanisani, akawa ameketi pale akasali, akasalimia, akamshukuru Mungu, ibada ikaenda, mambo yakaenda vizuri, Mungu ni mwema. Baada ya ibada akaja akaniambia, mchungaji, hivi urefu wa kutoka pale mpaka pale kwa kitambaa ni meta ngapi? Sasa hivi vipimo vya meta na nini, wakati huo sikuwa nimepima wala nini wala nikamwambia sijaangalia, tunaweza tukacheki lakini sijaangalia. Ulikuwa unawaza nini? Sasa tulikuwa na mama mmoja, mama yule ameshakwenda kwa Bwana. Yule mama ndiye ambaye alikuwa ni fundi pia cherehani wakati huo. Nikamwambia lakini kuna mama mmoja huwa anapimaga hivi vitambaa na anaweza akajua urefu wa hapo. Ulikuwa unasema sasa, yani tulipokuwa ibadani nimepata mzigo ili nilete kitambaa kingine cha kubadilisha. Mkiwa mmeondoa hiki basi mweke na kile kingine. Bwana asifiwe sana. Na unajua nikasema asante. Yule mama nikamuunganisha naye, wakapima pima wenyewe wakaongea urefu kutoka pale mpaka pale ni kiasi fulani, kitambaa kinacho ni kiasi fulani cha hiyo, afu kitashuka hiyo. Havikuwa vinapambwa hata vingi sana. Inawekwa tu namna hii kama pazia tu hivi. Linawekwa tu namna hii hivi. Basi tukaondoka. Jumapili iliyofuata yule binti akaleta kile kitambaa. Bwana asifiwe sana. Akaleta kile kitambaa. Kitambaa cha kanisa lilifurahi kweli kweli. Huyu binti nakwambia miaka zaidi ya 15 sijamsahau. Hajatokaga kwenye moyo wangu. Bwana asifiwe sana. Na mimi najaribu kufikiri, mimi tu kama mwanadamu naweza kusahau, nyakati zimepita. Hasa kama mimi sijamsahau, je, Mungu aliye hai? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mkumbuke Mungu katika mara nyingi ukimkumbuka Mungu, mimi ni rahisi kufanya kitu kama kwa ajili ya kazi, nikibarikiwa hiki naweza nikafanya hiki, nikafanya hiki, nikafanya. Lakini si kwamba nafanya kwa sababu labda ninavyo sana au kwa sababu nafanya, hapana, kwa sababu najua ninapomkumbuka anafungua njia ya kitu kingine. Unaona, Mungu anataka, unafahamu kuna wakati fulani siku za nyuma nilifundisha juu ya mfereji. Mfereji, hii mifereji nyinyi mnamwagilia migomba na kahawa na mambo mengine. Hii ni ajabu. Kuna nyakati ambazo za jua kali wanaisafisha. Wakishaisafisha inakaa vizuri kwa ajili ya kuleta maji kwenye mashamba na maeneo tofauti, hata kutoa maji huko juu kupeleka labda mpaka huko sehemu mbalimbali na mambo mengine. Ile mifereji inakuwaga ni mikavu kwa sababu ya jua kali, mikavu kabisa. Kwa hiyo maji yanapofunguliwa huko milimani huko juu ili yaje huku, ile mifereji maji huwa hayawezi kwenda mbele bila pale yanapopita kunyonya. Ukiona maji yamesogea mbele ujue pale yamenyonyea.
Yakishanyonyea yakatosha, ndio yanaenda tena mbele. Yananyonyea yanatosha, yanaenda mbele. Yananyonyea yanatosha, yanaenda mbele. Yananyonyea. Sasa utoaji wetu uko kama vile. Sasa maji yakishanyonyea namna ile, yanafika kwenye shamba linalotakiwa kumwagiliwa huko chini huko au popote, yanamwagilia lile shamba huku, yanaendelea kupita sasa, maana yameshatosheka kwenye ardhi, yanapita tu kule, yanamwagilia shamba la mambo mengine, kesho yanamwagilia shamba lile, kesho kutwa yanamwagilia lile, wiki ijayo yanaambiwa labda yanabadilishwa kupelekwa sehemu nyingine au chochote kile, hayatakuwepo. Alafu yanakatika. Yakiwa yamekatika, mfereji unabaki bila maji, lakini kunakuwa kama na matope matope hivi, kunakuwa kama na matope matope kidogo, na baadaye jua linakuwa kali, kama yale matope nayo yanakauka. Lakini ingawa unaweza ukaona kwa macho kama matope yamekauka, ila ukichimba chini unagundua chini bado kuna unyevu unyevu. Bwana asifiwe sana. Na inaweza kikaa vile kabla hayajakauka kabisa, baada ya siku 3-4 yale maji yakaletwa tena, yanakuja zamu za watu wa upande huo zimefika tena. Nilisema wakati uliopita na nyakati nyingine ambazo nimewahi kufundisha jambo hili. Baraka zetu ziko vile. Mungu anaangaliaga mara nyingi. Kuna baraka ambazo tunapokea alafu tunahozi kwamba ni zako, ni zako, ni zako, ni zako. Ile hutaenda mahali sana. Lakini Mungu akijua kuna baraka zinakuja zinapita kama hiyo mfereji, zinapita ili kwenda kumwagilia katika sehemu mbalimbali. Unamkumbuka kwenye kazi zake, kwenye huduma, kwenye uinjilisti, kwenye watoto yatima kule, kwenye wajane huko wenye shida, kwenye watu maskini. Na akiona kwamba unatumika kama mfereji, analeta. Na akileta, hata kama itafikia mahali haleti tena, zitakatika. Lakini wewe kama mfereji utakuwa ulinyonyea maji. Na kama ulinyonyea maji, kule kunyonyea maji ni kwamba kabla hujayapeleka sehemu nyingine, kabla hujaenda sehemu nyingine, kule kunyonyea na we utakula kwenye zile, kule kunyonyea utasomesha pia watoto, kule kunyonyea utanunua pia nguo nzuri, kule kunyonyea wakati hata kama maji yatakuja kukatika, lakini unyevunyevu utakuwepo, nyumba nzuri utakuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Chakula utakula vizuri. Ni kweli ulitumika kama mfereji, lakini vitu tayari unavyo. Mungu anatumia njia kama hiyo. Watu ambao wanamkumbuka mara nyingi, ana watu tele ambao wanapitisha fedha zake, na kuna watu ambao wanapitisha fedha Mungu. Rahisi tu akija kama hapa akiangalia hivi, anaweza kuambia hili kanisa lote nitalipiga nani nje huko, plaster au rangi niachieni nitalipiga. Unaweza kusema hey, ana hela hey. Watu kuna siri wanazijua. Kuna watu wanajua hizi siri. Ni jambo ambalo la muhimu. Jambo la mwisho katika jioni ya leo, kama jambo la tano, ili usipoteze, na kama ukipoteza vipate kurejeshwa kwa jina la Yesu. Sehemu ya kile ambacho Mungu amekupa, hakikisha kinafanya kazi ya Mungu. Haitofautiani kidogo na ile, lakini kumkumbuka kuna tofauti na kufanya. Kufanya ni mtu ambaye ameshamkumbuka na ameshachukua hatua, yuko kwenye matendo. Kwa hiyo sehemu ya kile ambacho umepata au Mungu amekupa, hakikisha kinafanya kazi ya Mungu. Unafikiri Yesu ni kwa nini alitaka wakusanye mabaki wakati wameshashiba? Kwa nini alitaka wavikusanye tena na wakati wameshashiba? Maana naangalia kwenye kula, Biblia inasema kila mtu akatwaa kwa kadiri ya uwezo wake. Yaani anaweza kula mikate mitano, alichukua mitano. Mwenye familia kula miwili, alichukua miwili. Aliyekuja peke yake akaona mmoja tosha na samaki mmoja, alichukua mmoja. Yaani kwa kadiri, kila mtu alichukua kwa kadiri, aliwapa kwa kadiri, ndio lile andiko linavyosema. Kwa nini? Sasa ni kitu ambacho Yesu alichokuwa anataka alipoambia kusanyeni kisipotee chochote, ni kwamba alikuwa anataka mahali pale ni kweli ni nyikani. Yawezekana akatokea mmoja labda alikuwa ni mgonjwa hakula vizuri, akataka kula baadaye, chakula kiwepo pale ni nyikani. Alikuwa anataka pia hata kama atatokea mwingine amekuja mkutanoni, kwenye ule mkutano alafu akakuta watu walishakula wakamaliza, viwepo vyakula. Alitaka kiwepo kwa ajili ya kazi. Ni kitu ambacho ni muhimu kwa ajili ya kazi yake, wawe na kitu ambacho wanaweza kumpa yeyote atakayetokea, wanaweza kumsaidia yeyote ambaye atahitaji. Ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Kama unataka sehemu nzuri ya kuwekeza, wekeza kwenye ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ni sehemu nzuri, haina hasara. Mungu anaweza Kukusaidia usipoteze chochote, na kama umeshapoteza, anao uwezo wa kurejesha kila ulichopoteza. Anaweza. Kwa wanaoandika Yoeli 2:25 unaweza ukaandika miaka iliyoliwa na panzi na nzige na parare na madumadu. Anasema nitairejesha yote hiyo miaka ambayo mmeipoteza. Naweza kurejesha. Mungu anaweza kurejesha katika jina la Yesu. Sasa nataka tuwe tukapate kuomba, na kile ambacho tunashughulikia ni kwamba tunatakiwa tusipoteze vitu. Usipoteze fedha, usipoteze mtaji, usipoteze afya yako, usipoteze nyumba yako, usipoteze gari lako, usipoteze shamba lako, usipoteze chochote, usipoteze pia kazi, usipoteze. Kwa hiyo tuenda kuomba njia hiyo Mungu apate kutusaidia. Lakini kama kuna ambaye ameshapoteza chochote, kikapate kurejeshwa. Ayubu vyake vilirejeshwa. Lakini katika Yoeli anasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa, nitawarudishia. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Nataka uchukue nafasi, waweza ukatembea huku ukachukua nafasi kila mahali. Hebu sema maneno, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jioni ya leo ninaomba, e Bwana, unisaidie.
Jioni ya leo ninaomba, E Bwana, unisaidie.
Neema yako, rehema zako, fadhili zako zinisaidie, nisipoteze kitu chochote kwa jina la Yesu.
Neema yako, rehema zako, fadhili zako zinisaidie. Nisipoteze kitu chochote Kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila roho ya kupoteza.
Nakataa kila roho Ya kupoteza.
Nakataa kila roho ya kupungukiwa kwa jina la Yesu.
Nakataa kila roho ya kupungukiwa Katika jina la Yesu.
Kila roho inayosababisha hasara kwenye maisha yangu naikataa kwa jina la Yesu.
Kila roho inayosababisha hasara kwenye maisha yangu naikataa Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho yoyote inayosababisha hasara kwenye ndoa yangu, hasara kwenye biashara yangu, hasara kwenye mtaji wangu, E Bwana, hiyo roho jioni ya leo ninaikataa kwa jina la Yesu.
Roho yoyote inayosababisha hasara kwenye ndoa yangu, hasara kwenye biashara yangu, hasara kwenye mtaji wangu. E Bwana, hiyo roho jioni ya leo naikataa Kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni roho za kurithi, Haijalishi ni roho za kurithi, Jioni ya leo nazikataa kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni roho za kurithi. Haijalishi ni roho za kurithi. Jioni ya leo nazikataa Kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni roho za kutumwa na wachawi, Jioni ya leo nazikataa, nazikataa, nazikataa kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni roho za kutumwa na wachawi. Jioni ya leo nazikataa, nazikataa, nazikataa Kwa jina la Yesu.
Hebu kataa jioni ya leo sasa.
Yes, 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 nakataa kila roho zozote kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho ya kupoteza, kataa roho ya kupoteza, kataa kupoteza, kataa kupoteza, tunakataa kupoteza kwa namna yoyote kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho yoyote ya kupoteza haitakuwa juu yetu, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila roho yoyote ambayo imetumwa na wachawi na waganga, roho yoyote ya kupoteza kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye ofisi, kataa, kataa, kataa hiyo roho ya kupoteza sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho ya kupoteza hautakuwa pamoja nasi. Tunakataa kupoteza, tunakataa kupoteza huduma, tunakataa kupoteza uchumi, tunakataa kupoteza chochote kile kilicho chetu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Mpango wowote uliopangwa na kuzimu, uliopangwa na shetani, uliopangwa na majini wa kupoteza juu yetu, tunakataa, tunakataa, tunakataa. Watoto wetu hawatapoteza, elimu zao hazitapotea katika jina la Yesu Kristo. Nyota zao hazitapotea. Tunakataa kupoteza, kataa kupoteza, kataa kupoteza. Adui hatapoteza chochote kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo hautapoteza chochote kwenye maisha yetu. Tunakataa leo, tunakataa leo, tunakataa leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hatutapoteza, hatutapoteza. Tunatangaza, toa tangazo katika ulimwengu wa roho, mashetani yasikie, majini yasikie, mizimu isikie, ardhi isikie, anga lisikie kwamba wewe hautapoteza. Tunakataa kupoteza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunalituma neno hili liende angani, mengine yakae ardhini kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hatutapoteza, hatutapoteza. Uchumi wetu hautapotea, ndoa zetu hazitapotea, watoto wetu hawatapotea, nyota zao hazitapotea, hakuna kitakachopotea. Tunasimamisha leo, tunakata rufaa. Kama kulikuwa kuna mpango wote ambao adui ameupanga katika ulimwengu wa roho wa kupoteza, leo tumesimama sasa kukata rufaa katika ulimwengu wa roho. Nasema tunakata rufaa. Wewe kata rufaa katika ulimwengu wa roho. Wewe ni wakili mwaminifu wa Yesu Kristo. Wakili ni mtu ambaye akiona kesi imekuwa ngumu anakata rufaa. Leo tunakata rufaa Katika ulimwengu wa roho hakuna cha kupoteza. Hatutapoteza, tunakataa kupoteza, tunakataa kupoteza kwa jina la Kristo wa Nazareti. Tunakataa kupoteza ndoa, tunakataa kupoteza uchumi, tunakataa kupoteza afya zetu, tunakataa kwa jina la Kristo wa Nazareti. Yes. Kataa kupoteza.
Hebu sema tena, sema tena maneno haya.
God, my Lord, my
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila roho inayonifuatilia ili nipoteze afya yangu, ili nipoteze uchumi wangu, ili nipoteze kazi yangu, ili nipoteze biashara yangu, hiyo roho ninaikataa kwa jina la Yesu.
Kila roho inayonifuatilia ili nipoteze afya yangu, ili nipoteze uchumi wangu, ili nipoteze kazi yangu, ili nipoteze biashara yangu, hiyo roho naikataa kwa jina la Yesu.
Kila roho inayonifuatilia ili nipoteze familia yangu, ili nipoteze ndoa yangu, jioni ya leo, hiyo roho ninaikataa, nairudisha kuzimu, nairudisha kuzimu kwa jina la Yesu.
Kila roho inayonifuatilia ili nipoteze familia yangu, ili nipoteze ndoa yangu, jioni ya leo, hiyo roho naikataa, nairudisha kuzimu, nairudisha kuzimu kwa jina la Yesu.
Irudi ilikotoka.
Irudi ilikotoka.
Jioni ya leo, ninakomboa mali zangu, ninakomboa kazi yangu, ninakomboa biashara yangu, ninakomboa afya yangu, ninakomboa familia yangu kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, ninabomoa mali zangu, nakomboa kazi yangu, nakomboa biashara yangu, nakomboa afya yangu, nakomboa familia yangu kwa jina la Yesu.
Natangaza jioni ya leo, sitapoteza, sitapoteza, sitapoteza kwa jina la Yesu.
Natangaza jioni ya leo, sitapoteza, sitapoteza, sitapoteza kwa jina la Yesu.
Hebu toa tangazo la kutokupoteza, tangazo la kutokupoteza kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, yes. My God, my Lord, my Lord, my Lord. Toa tangazo sasa. Toa tangazo, toa tangazo, toa tangazo kwamba hutapoteza. Biblia inasema kwa kinywa chako utapata wokovu na kwa moyo wako utahesabiwa haki. Kataa kupoteza, haki yako ipo, wokovu wako upo, hautapoteza. Tunakataa kupoteza kwa namna moja ama nyingine kwa jina la Kristo wa Nazareti. Ukiona neno limekuja, maana yake ni kwamba Mungu ameshaona kwamba kuna vitu ambavyo adui anataka kuvipoteza, aidha ni huduma au ni uchumi au ni fedha au ni kazi au ni ofisi. Leo tunasimama kwa maombi haya, tunakataa kupoteza, tunakataa kupoteza, tunakataa kupoteza kwa jina la Kristo wa Nazareti. Hatutapoteza chochote kwenye maisha yetu, hatutapoteza, tunakataa kupoteza kwa jina la Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo tunakataa kupoteza. Mashetani yasikie, hatutapoteza. Majini yasikie, hatutapoteza. Mizimu ya kwetu isikie, hatutapoteza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. My God, my Lord.
Hebu sema tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Jioni ya leo, neno la Mungu linasema hivi katika Yoeli sura ya 2 na mstari wa 25.
Jioni ya leo, neno la Mungu linasema hivi katika Yoeli sura ya 2 na mstari wa 25.
Maandiko yanasema, maandiko yanasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu, Jeshi langu kubwa, jeshi langu kubwa, nililolituma kati yenu, Ee Bwana, jioni ya leo, neno lako linaahidi kurejesha, linaahidi kurudisha, Jioni ya leo, ninaomba hiyo miaka iliyoliwa na parare ipate kurudi, Hiyo miaka iliyoliwa na nzige ipate kurudi, Hiyo miaka iliyoliwa na madumadu ipate kurudi, Hiyo miaka iliyoliwa na tunutu ipate kurudi, Kwa jina la Yesu.
Andiko lasema, maandiko yanasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu. Jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Ee Bwana, jioni ya leo, neno lako linaahidi kurejesha, linaahidi kurudisha. Jioni ya leo, ninaomba hiyo miaka iliyoliwa na parare ipate kurudi. Hiyo miaka iliyoliwa na nzige ipate kurudi. Hiyo miaka iliyoliwa na madumadu ipate kurudi. Hiyo miaka iliyoliwa na tunutu ipate kurudi. Kwa jina la Yesu.
Haijalishi walikula nini, kwa jina la Yesu ipate kurudi, Ikiwa ni uchumi, upate kurudi, Viwango vya kifedha vipate kurudi, Viwango vya kihuduma vipate kurudi, Kwa jina la Yesu.
Haijalishi walikula nini. Kwa jina la Yesu ipate kurudi. Ikiwa ni uchumi, upate kurudi. Viwango vya kifedha vipate kurudi. Viwango vya kihuduma vipate kurudi. Kwa jina la Yesu.
Chochote nilichopoteza, chochote kilicholiwa kikapate kurudi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chochote kilichopoteza, chochote kilicholiwa kikapate kurudi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hebu omba urejesho, omba kurudishwa kwa chochote ambacho kimeliwa, chochote ambacho kimepotea, chochote ambacho omba kirejeshwe kwa jina la Yesu.
Yes. My God, my Lord. My God, my Lord. Yes, yes, yes. Tunarejesha leo. Tunarejesha leo. Rejesha, rejesha, rejesha. Kila kilichoibiwa lazima kitarudi, lazima kirudi leo. Kinasikia pale kilipo. Bwana atarejesha tena.
Sawa sawa na neno hili katika Yoeli 2:25 ya kwamba Bwana atarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Omba tukirejesha, omba tusinyamaze, omba tumwambie Bwana arejeshe. Uchumi ulioibiwa urejeshwe, amani iliyopotea irejeshwe, furaha iliyopotea irejeshwe. Maandiko mengine anasema nitakurudishia furaha ya wokovu wako. Furaha ile iliyopotea Bwana irudishe, amani iliyopotea irudishwe, uchumi uliopotea urudishwe, kazi iliyopotea irudishwe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Shetani aliiba vitu vya Ayubu, lakini Bwana alimrudishia tena, Bwana alimrudishia tena, Bwana alimrudishia tena. Leo Bwana anarudisha tena. Omba tu Bwana arejeshe. Bwana anataka kusikia unasemaje. Bwana anataka kusikia unasemaje. Ukisema virejesho vinarejeshwa. Mashetani hatashikilia tena. Vile vilivyoibiwa, walichoiba watarejesha leo. Na maandiko mengine anasema amemeza mali naye atatapika tena. Kilichomezwa kitarudishwa, kilichomezwa kitarudishwa, kilicholiwa kitarudishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo.
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila miaka iliyopotea kwenye maisha yangu irejee kwa jina la Yesu.
Kila miaka iliyopotea kwenye maisha yangu irejee Kwa jina la Yesu.
Kila fedha iliyopotea kwenye maisha yangu irejee kwa jina la Yesu.
Kila fedha iliyopotea kwenye maisha yangu irejee Kwa jina la Yesu.
Afya yangu iliyopotea irejeshwe kwa jina la Yesu.
Afya yangu iliyopotea irejeshwe Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninarejesha afya yangu, huduma yangu, karama yangu, kipawa changu kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo narejesha afya yangu, huduma yangu, karama yangu, kipawa changu Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninarejesha kila kilichopotea, kila kilichopotea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jioni ya leo narejesha kila kilichopotea, kila kilichopotea katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu. Baba Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa yote ambayo yamefanyika mahali hapa. Asante pia kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amemtumia katika siku ya leo kwa ajili ya neno hili. Baba, tuseme nini zaidi ya kusema kwamba yamkini kuna vitu ambavyo umeviona vinataka kupotea katika maisha yetu, lakini kwa neno hili na kwa maombi haya hakuna kitakachopotea katika jina la Yesu Kristo. Tumezuia katika ulimwengu wa roho, mashetani hayataweza kuiba, wachawi hawataweza kuiba, waganga hawataweza tena. Tumezuia hilo katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana kwa sababu tunatoka katika ibada hii tukiwa ni washindi. Tunajua tuna vitu vyote ambavyo vilikuwa vimeibiwa tumevirejesha sasa. Kila kilichokuwa kimeibiwa tumekirejesha. Miaka iliyokuwa imeibiwa na adui tumeirejesha. Uchumi uliokuwa imeibiwa tumeurejesha sawa sawa na neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya yote. Endelea kumtunza mtumishi wako, endelea kumpa afya njema, na endelea kumpa vitu kwa ajili yetu tena siku baada ya siku. Na kushukuru Bwana pia kwa ajili ya wakati ambao watoto wako wamekuja na sadaka na zaka wameleta mbele kiti chako cha enzi. Baba, ukabariki sawa sawa na neno lako, kama ulivyosema kwamba utatubariki mjini na mashambani, ikawe hivyo. Lakini umesema pia utabariki kapu la unga, itakuwa hivyo e Bwana, sawa sawa na neno hili. Na kushukuru pia kwa ajili ya wakati ambao tunaahirisha ibada hii kwa jinsi ya mwili tu, lakini tunajua Bwana ibada hii inaendelea katika mioyo yetu, katika ulimwengu wa roho. Ninakushukuru kwa ajili ya yote. Tunapoondoka Bwana, ondoka pamoja nasi, hatua zetu ziwe na Mungu wetu. Wale ambao wanatumia vyombo vya moto, Bwana Yesu walinde na kuwatunza, wafunike damuni mwako. Lakini pia wale ambao wanatumia hatua zao, Baba, pia hatua zao ziwe na wewe Mungu wetu. Malaika zako wakapate kuwatangulia, wakawe salama katika njia waiendeayo, na zaidi sana waendelee kuwatunza na kuwalinda, ili Mungu tuendelee kuabudu tena, tukutane tena katika nyakati nyingine kwa ajili ya kufanyia ibada tena mahali hapa na kuliadhimisha jina lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amen.